Wafanyabiashara wa soko la mifugo la GARISSA wanataka kuishtaki serikali ya kaunti ya GARISSA ili kulizuia baraza la mji huo kukusanya ada hadi maji yatakaporejeshwa. Wajasiriamali hawa wamelalamikia ukosefu wa maji katika soko hili kwa muda wa miezi mitatu, jambo ambalo wanasema limesababisha vifo vya mifugo yao. Mifugo inayokabwa na kiu imekuwa ikifa mmoja mmoja na sasa kibarua ni cha kuzoa mizoga.
Hiyo ng'ombe zinakufa ovyo ovyo hapa kila mara, ambayo inakosa maji. Tunapata nyasi sehemu mbalimbali, lakini hatuoni maji. Hiyo mapipes inafunjika sehemu mbalimbali, na tukieleza hiyo pipe ile shida ambayo wako, hata wakisema hatulipi, sisi tunaweza lipa namna ya kuunganisha. Hatuoni la wana wa kusaidia.
Kadhalika wanadai kuwa licha ya kulalamika, hakuna jambo lililofanywa na maafisa husika katika kuboresha hali kwenye soko hilo.
Na hiyo ofisi hatuoni watu wanafanya kazi. Tunaona wiki siku moja ambaye kila moja wanakuja kuokota pesa na wako na marasiti, na hiyo pesa haijulikani mahali wanaenda, na hatuoni wale wanatusaidia kila mara. Sisi sio shida yetu, hatuoni mahali ambaye tunawasaidia amba tunawapeleka. Hiyo ripoti hatuoni mtu anatusaidia.
Soko hili la GARISSA hutumiwa na wauzaji wa mifugo kutoka maeneo ya Mandera, Mwingi, Wajir na GARISSA. Eunice Omolo, QTV.